Zipo taarifa zikiripoti matukio ya watu kutekwa na kupotea kisha kupatikana wakiwa wamefariki, lakini pia wapo ambao wanapatikana wakiwa hai nchini Kenya. Baada ya kuzuka kwa maandamano ya kupinga mswada wa fedha nchini Kenya yaliyoanza Juni 18 ya mwaka 2024, kumekuwa na taarifa za kutekwa na kupotea kwa watu kutokana na kushiriki katika maandamano hayo. Inaelezwa kuwa watu wanaoteka watu ni watu wasiofahamika, kibongobongo tunasema ni watu wasiojulikana, lakini pia wapo wanaosema kuwa ni jeshi la polisi nchini Kenya. Joshua Okayo ni miongoni mwa watu waliotekwa na kupatikana akiwa hai. Joshua Okayo ni rais wa baraza la wanafunzi wa chuo cha KSL. Amesimulia namna alivyotekwa na kupigwa kwa zaidi ya saa 48 kwa kushiriki maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 nchini Kenya. Joshua alitekwa nyara tarehe 26 ya mwezi Juni 2024, ambapo amesema kuwa siku moja kabla ya kutekwa aliambiwa kuwa kuna watu wanamtafuta kwa sababu kuna wanafunzi wawili wa chuo cha sheria pia walitekwa kisha kupatikana, lakini pia kabla ya kupatikana yeye tayari alikuwa ametoa statement kama rais wa baraza la wanafunzi wa chuo.
The day before nilikuwa nimeambiwa kwamba kuna watu wananitafuta. Walikuwa wanatafuta kwa sababu kuna wanafunzi wawili tena wa Kenya School of Law ambao walikuwa wameabductiwa at 5 a.m. in the morning, alafu baadaye wakapatikana, lakini kabla wapatikane nilikuwa nimetoa statement kama the governing council.
Amesema kuwa alipigiwa simu na namba tatu tofauti, ambapo pia alizishia kwa rafiki zake kabla ya kutekwa.
Nikapata namba tatu zinanipigia, namba tatu. Hizo namba nilishare kwa rafiki zangu hata kabla nitoke. So mmoja aliniambia, "Okayo, uko wapi? Mahali uko toka tu saa hii, kuna watu wanakutafuta." I was like, "Ai, okay." Kidogo kidogo tena namba nyingine, tena nyingine, tatu. So niliposikia hivyo pia mi nikasema, ai, hii ni serious. Nilipotoka kwenye my main residence, like 500-600 meters away from there, nikaitwa tena, nikasikia mtu anaitwa, "Okayo, salimia watu wako wa KSL bwana." Alright? So nilisikia, ni watu wananijua, hao ni watu wa KSL. Kwa hivyo nilipotana kwenda kusalimia watu wangu wa KSL, nikashikwa. So walikuwa watu watatu, si wazee, si vijana, rika ya katikati. Yeah, watatu wakanishika, wakaniingiza kwa gari. Kulikuwa na driver kwa hapo anangoja, so waka drive off.
Amesema kuwa baada ya kutekwa na kuingizwa kwenye gari alifungwa kitambaa cheusi machoni, kisha gari ilianza kutembea. Kama dakika 5 baadaye, watekaji hao walianza kumuuliza maswali: kwa nini wanaandamana? Nani anawachochea? Nani anawakusanya? Nani anawaambia waingie mtaani? Na nani anawaprintia t-shirt?
Alafu wakaniuliza, "Mbona mnaandamana?" Simple hivyo. So sikuwa nataka kuongea sana, so nilikuwa najibu, lakini pia because hujui ni kina nani hao. Nikasema tunaandamana tu juu watu wengine wanaandamana, na tunaandamana because we want to be in solidarity with the Kenyans. Wakaniuliza, motivation inatoka wapi? Ni nani anawaorganize? Alright? Nani anawaambia muende streets? Nani anawaprintia t-shirts? Na mimi sikuwa na majibu kwa sababu mimi hakuna mtu anatuprintia t-shirts, hakuna mtu anatupea pesa, hakuna mtu anatupea fare. Hakuna mtu tunajua. Sisi tumejitolea kama Wakenya ambao wako concerned na tunataka at least tusaidie wale ambao hawawezi kwenda kwa streets, sisi wenyewe tuende kwenye streets. Wakaniuliza kuhusiana na the letter ambayo niliandika, the communication I made kwamba two of our students watolewe. Wakaniuliza niko related aje na hao students, the two of them. Nikamwambia those are just students. So walikuwa wanauliza, who is our informer? Nani anatupea information kwamba World Bank wali draft, I mean IMF wali draft the finance bill 2024. Nikamwambia it's all out there. Tunasoma. Wakati huu walikuwa wananiuliza wakinyamaza. So wanauliza, wananyamaza, wanauliza, wananyamaza. And they're driving.
The first stop, walistop wakaniingiza kwa gari ingine. I could tell. So sikuwa nimekaa na wao. Sasa wakati huo nilikuwa wameniweka nyuma hapo kwa boot. So tena nikakaa kwa boot sasa usikii wakiongea, usikii, haulizwi maswali, mnaenda tu. Alafu about 2 hours wakastop, nikatolewa, tukatembea, nikaingizwa kwenye room. I could tell it's a room.
Bado umefungwa.
Nimefungwa macho, nimefungwa mikono. Na nilipoingia kwa room wakanisukuma, nikaingia hapo, nikakaa. Wakatoka. Sasa walipotoka yeah. It's okay. Yeah. That is the first time nilijua reality kwamba abductions happen. Sasa wakati niliona sasa nimeingizwa mahali nikaachwa. Na hawakuniambia chochote, wakaenda. Wakakaa. I could not estimate really ilikuwa muda unatoshana aje. Lakini walikaa sana. Waliporudi wakaanza kunipiga ankles na chuma. Wakiniuliza maswali, the same same questions, maswali the same tu. Wakiniuliza nani anatupea information? What do we stand to gain? Okay. Organizers wetu ni kina nani? Wakaniuliza relationship yangu na some of these people who apparently initially had been abducted. Kwamba mnajuana aje? Mmekuwa mkiongea. Wakati huo walikuwa wametoa simu yangu, sikuwa na simu. Sikujua ni saa ngapi. Nilikuwa peke yangu. So walikuwa narudi occasionally. The first time walikaa sana sana, siwezi jua ilikuwa muda wa saa ngapi, lakini bado nimefungwa.
Bado umefungwa. Bado uko na pingu.
Niko na pingu, niko hapo chini. So waliporudi the first time wakauliza, wakiniuliza, sikuwa na jibu inawafurahisha, wakatoka. Nikakaa. Tena like an hour or two wakarudi. The same questions. Nilikuwa niko njaa na sijakunywa maji. Niliwaomba maji, hawakunipea. Wakaniambia lazima utatuambia nani anawa inform na nani anawa fund ndio tuweze kukupea maji. Sikuwa na jibu. Nilikaa hapo nikalala kidogo, kwa sababu pia huwezi lala sana, unajua haujui the next time watakuja na hujui watakufanyia nini. Waliporudi the final time wakanitoa, bado nimefungwa macho. Tukatembea, nikaingizwa kwa gari, tuka drive. Wali drive like 2 hours. Hiyo time walikuwa wananinyonga, wananigonga hapa kwa chest na miguu. Bado walikuwa wanagonga ankles na miguu hapa. Alafu baadaye wakanirusha. Nilisikia tu nimerushwa, nikaanguka, nikaroll. Na nilipo hapo penye nilifika nikanyamaza tu. Sikusonga, sikutoka, sikuangalia juu because sikuwa na nguvu ya kufanya chochote. Sikujijua, sikujielewa.
Until wakati niliamka nikasikia naamshwa. So nilisikia natingizwa hivi, nilipoangalia juu nikapata kuna a whole village around me. Na walikuwa wanazungumza Kikuyu, the Kikuyu language. So I know the Kikuyu language kidogo. So I could tell that this is somewhere in Kikuyu land. So waliponiuliza maswali, I could not, sikuwa naweza jibu chochote, sikuwa na nguvu. Niliwaambia tu Nairobi. That is the only word I said, Nairobi. Yeah.
Pengine maoni yako ni yapi? Share nasi hapo kwenye upande wa comments. Mimi naitwa Deus von Bismarck. Hii ni Siasa Kiganjani, tunakuunganisha na dunia.